Moja swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba kama Harmonize ameondoka WCB, basi WCB ni nani ambaye ataziba ile nafasi ya Konde Boy? Na baadhi ya watu wakasema kwamba WCB ndo atafeli, wengine wakasema kwamba Harmonize ndo atafeli. Kwa hiyo kulikuwa na maswali mengi sana, lakini sasa hivi inaonyesha wazi kabisa ni mtu gani ambaye anaziba ile nafasi ya Harmonize pale WCB. Moja story ambayo ina trend sana sasa hivi ni kuhusiana na Rayvanny, msanii kutoka pale WCB. Tunafahamu kabisa kwamba moja ya msanii ambaye aliweza kusainiwa pale WCB ni Rayvanny, na Rayvanny ni msanii wa pili kusainiwa pale WCB. Wa kwanza ni Harmonize, lakini ilipita muda fulani na akasainiwa msanii Rayvanny, baadaye akaja Lavalava. By then kuna mwingine pia akafata ambaye ni Mbosso. Kwa hiyo ukizungumzia wasanii ambao wamesainiwa pale WCB utawataja hao hao, lakini kuna msanii mwingine pia anaitwa Queen Darleen ambaye huyo hakusainiwa, lakini kulikuwa tuna undugu ambako bimdada huyo na Diamond Platnumz kuna undugu ambao upo katikati yao kwamba walikutana kwa baba. So mkataba wao haukuwa ile kwamba hakutangaza kabisa kwamba amesainiwa WCB, alikuwa kama mwanafamilia tu wa WCB. Wakati stories zinaanza kwamba Harmonize ameondoka WCB, kuna wapo ambao waliweza kulalamika sana kwamba Harmonize imekuwaje tena anaondoka WCB, lakini kuna watu walisema kwamba ni bora Harmonize aondoke WCB ili kuachia watu wengine nafasi ya kusainiwa pale WCB, maana walikuwa na wasanii wawili ambao wamesainiwa, lakini kulikuwa na ugumu wa kuwatangaza kwa sababu nafasi zilikuwa kama zimejaa. Lakini sasa hivi Harmonize ameweza kuondoka, muda wowote WCB wanaweza kutangaza wasanii wao wawili ambao wameweza kusainiwa pale ambao ni Anstoni pamoja na bimdada Zuchu. Huyu ni mdada, huyu ni mtoto wa Isha Mashauzi. So muda wote WCB sasa hivi wanaweza kutangaza wasanii hao ambao sasa hivi wako location, wana shoot video za nyimbo zao ambazo wataanza kuwaonyesha hivi karibuni. Sasa msanii Rayvanny ambaye yuko pale WCB amekuwa ni mtu ambaye tunaona kabisa kwamba lile pengo la Harmonize pale WCB ndio mtu pekee ambaye anaweza kuziba, kwa sababu tukizungumzia saizi Rayvanny yuko kwenye harakati nyingi tu, na stories za chini chini zinasema kwamba msanii huyo sasa hivi anataka kufungua video production ambayo Harmonize aliweza kufungua, ambayo ina director Kenny, ambayo ni Zoom Production. Lakini kwa sasa hivi Rayvanny yuko kwenye harakati hizo na aliweza kuifunga ile studio yake ambaye ni Surprise, ambaye ilikuwa na producer mmoja ambaye ni Rashidoni, na tuliweza kupata interview moja na Rashidoni ambaye ni producer wa Rayvanny kwenye studio yake ya Surprise, na akasema kwamba studio hiyo ilifungwa kwa muda mrefu kwa sababu ya marekebisho ya studio hiyo, kwa sababu sasa hivi Rayvanny ameamua kufungua na mambo ya kushuti video za wasanii. So kulikuwa na urekebisho mdogo ambao umefanyika, ila karibuni tu baada ya wiki 2 studio hii itakuwa imefunguliwa, ambako pia atakuwa na production ya video na audio, ambako sasa hivi Harmonize sasa hivi anamiliki hivyo vyote, kwamba ana studio lakini pia anamiliki sehemu ya kushoot video ama kupitia kitu hiko pia tunapata majibu kabisa kwamba Rayvanny na Harmonize sasa hivi wameingia kwenye ushindani wa kibiashara, ambako msanii Rayvanny ameamua pia kuwa na studio ya video, ambako msanii Harmonize ni wa kwanza kabisa kuwa na hiyo kitu kwa hapa Tanzania. Tulifahamu kabisa kwamba Harmonize aliweza kumiliki Zoom Production, lakini hakuamua kutangaza kabisa kwamba anamiliki yeye, lakini alipewa kuiongoza Diamond Platnumz. Sasa hivi Harmonize ameondoka pale WCB, lakini bado imebakia kuwa chini ya kuongozwa na msanii Diamond Platnumz kwa sababu ya kibiashara. Lakini kwa msanii Rayvanny sasa hivi yuko kwenye harakati hizo za kufungua studio ya video, ambako watu wanasema kwamba ameamua kushindana na Harmonize kwa sababu tunafahamu kabisa Harmonize ndo msanii wa kwanza wa kuanza kufungua iko kitu, lakini sasa hivi Rayvanny naye anafuata zile zile nyayo za Harmonize. Bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.